Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na wenzetu wa European Union Business Group tukiwa na ajenda moja tu, kujadili mustakabali na maendeleo ya utalii nchini. Umekuwa mkutano mzuri ambapo mada mbalimbali zimewasilishwa kutoka kwa wataalamu, mjadala umefanyika, lakini pia tumetoka na maazimio ambayo yanakusudia kutangaza utalii wa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, kutangaza vivutio mbalimbali tulivyokuwa navyo ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikisha watalii milioni 5 na pato la dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo 2025. Niwashukuru sana wenzetu wa European Business Group wakiongozwa na katibu mtendaji Cikay Richard kwa kuandaa mkutano huu na kutushirikisha sisi. Tumekubaliana kwamba mikutano hii itakuwa mara kwa mara ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika utalii. Vivutio vipo tayari, kazi ni kuanza kuvitumia tu, kama vile utalii wa fukwe, utalii wa bahari, utalii wa milima, utalii wa michezo, utalii wa meli, utalii wa ekolojia, utalii wa miamba na aina nyingine za utalii ambazo tayari tunazo. Tumekubaliana hapa sasa wadau tuweze kuzifanyia kazi. Lakini pia tumekubaliana kwamba kuondoa zile kero zilizomo katika sekta ya utalii. Hivi karibuni tumeona halmashauri mbalimbali zinaibuka na kuweka tozo katika utalii wakati hawamiliki vivutio vya utalii. Tunawashauri na tumeazimia hapa leo na private sector, mambo hayo yasijitokeze. Tusiongeze gharama za kufanya utalii, tuzipunguze zaidi. Hii ni teamwork. Tumetengeneza timu hapa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tutarajie kwamba kwa timu ambayo tumetengeneza sasa tunaenda kuondoa vikwazo visivyokuwa vya lazima na kukuza sekta ya utalii kwa faida ya Watanzania wote, kwa sababu pesa inayopatikana kwenye utalii inasaidia sekta zote. Sekta ya utalii inafanya vizuri sana. Mchango wake wa asilimia 17.5 ni mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo sekta ya utalii iko vizuri, lakini hatujaridhika. Tunataka iende vizuri zaidi. Na tunataka kuipeleka wapi? Tayari ilani ya Chama cha Mapinduzi imeshasema tupeleke wapi. Tupeleke kwenye watalii milioni 5, tupeleke kwenye mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6, tupeleke kwenye kuongeza ajira zaidi ya milioni 6, tupeleke kwenye kuhakikisha kwamba tunaongeza fedha za kigeni. Sasa hivi inachangia asilimia 25, tulitamani ichangie zaidi ya hapo.
Kuna haja kubwa ya kuwa na maelewano baina ya private sector, sana sana kwenye investors, na pia na serikali, kwa sababu wote tunafanya kazi kwenye njia moja. Ushirikiano ni muhimu sana kati baina yetu sote. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kukutana, kukubaliana, kuongea, lakini sio kuongea tu, ni kujadiliana na kuelewana jinsi tutakavyoenda mbele. Kupata watalii wengi zaidi, tunatarajia kwamba tutapata milioni 5. Hao tunaotaka kuwapata kwenda mbele, je, tunafanyaje kwa pamoja? Watalii wengi zaidi wakipatikana Tanzania ni vyema kwa private sector, sana sana in terms of investors, lakini pia kwa serikali pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuelewane jinsi tutakavyoenda mbele na jinsi tutakavyoweza kufanikiwa kwenye jambo hili. Kati ya mambo ambayo tumejadiliana pia na makubaliano ni kwamba ni marketing ni muhimu sana, na tumejifunza leo kitu kinaitwa the science of marketing, ambayo sio tu dunia imebadilika na mambo yamebadilika sasa hivi, kwamba sio tu kuhusu kuuza Tanzania nje ya nchi, lakini unaiuzaje Tanzania nje ya nchi? Wawekezaji wanaelewaje kuhusu Tanzania nje ya nchi? Je, tunatumiaje social media, labda tunatumiaje hii mikutano pia kwenye kuuza Tanzania nje ya nchi? Sio jinsi moja tu ya kuuza Tanzania nje ya nchi, kuna jinsi nyingi sana, na tuna uwezo wa kuelewa hizi jinsi ni vipi na tunafanyaje kazi kwenye mwendo huu. Na pia hapa tumeelewana na tukatuma kwamba tutaweza kufanya training ya bure kabisa, mafunzo ya bure kabisa nani kati ya European Business Group ambao sisi tutaorganize kufacilitate hii organization na wadau mbalimbali wenye expertise na specialism ambazo zitaweza kutusaidia kwenye kuendeleza tourism mbele. Kwa hiyo hapo hapa pia tumeazimia hilo kwamba training itatolewa, sisi tutafacilitate wa kutoa training na kuweza kusogeza Tanzania mbele sana sana kwenye upande wa marketing.